Mtazamaji wa SI News TZ, ujambo? Naendelea kukuletea moja kati ya yale yanayojiri ulimwenguni. Kwanza kabisa, subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale tunapozi upload. Habari tuliyonayo hii leo ni kwamba
Pande mbili zinazopigana nchini Sudani zimeafikiana kusitisha mapigano kwa muda baada ya mapigano hayo kuendelea kwa wiki 6. Makubaliano ya awali ya jeshi na kikundi cha wanajeshi wa dharura Rapid Support Forces RSF yamekuwa yakikiukwa katika kipindi cha dakika chache kabla ya utekelezaji wake kuanza, lakini mkataba mpya utaimarishwa na mpango wa ufuatiliaji wa usitishaji wa mapigano kulingana na taarifa ya Marekani na Saudi Arabia. Katika sehemu ya siku 7 za usitishaji huo wa mapigano wa kibinadamu, maafisa wa Sudani wamekubaliana kurejesha huduma muhimu. Mapigano baina ya pande mbili yameliingiza taifa katika wimbi la ghasia tangu yalipoanza mwezi uliopita, huku zaidi ya watu milioni wakidhaniwa kuyakimbia makazi yao. Akiba za chakula, pesa na huduma muhimu vimepungua kwa haraka na makundi ya misaada yamekuwa yakilalamikia mara kwa mara kuwa yameshindwa kutoa usaidizi wa kutosha katika mji mkuu wa Khartoum ambako kuna ghasia.
Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.